Kwa majina naitwa Doreen Tahona Clement, nikiwa na wenzangu
Deogratias Mesile.
Fatma Milanzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kutoka katika Kituo cha Urithi na Ukombozi wa Bara la Afrika. Taelezea machapisho mbalimbali ambayo yameelezea historia nzima katika suala la ukombozi wa bara la Afrika.
Wazalendo Afrika, tuungane sote kwa pamoja. Kongo, Nigeria, Kenya, Zimbabwe, tulikomboe bara.
Miongoni mwa vitu ambavyo vipo katika maktaba yetu hapa katika Kituo cha Urithi wa Ukombozi la Bara la Afrika ni magazeti, ambapo kuna magazeti ya kuanzia ya harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Kwa mfano, kuna gazeti la mwaka 1975 linaitwa Mzalendo. Humo katika ukurasa wa 3 wamezungumzia mchango wa wanawake katika harakati za ukombozi wa uhuru kwa kutolea mfano wa nchi ya Guinea Bissau, ambapo mwanzoni mwa harakati wanawake walitengwa, lakini baada ya muda kiongozi wa chama cha PAIGC aliona kuna umuhimu wa kuwajumuisha wanawake kwenye harakati za ukombozi wa bara la Afrika, ukombozi wa nchi yao, kutokana na kwamba wana kipindi cha uonevu na madhila yote yalikuwa yakitokea. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu kwa sababu na wanawake walikuwa ni wahanga wa moja kwa moja wa madhila ya wakoloni.
Kufuatiwa tukio la lililofanywa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la kuachana na kazi yake ya ualimu na kujihusisha na masuala ya siasa mwaka 1955. Lakini pia ilipofika mwaka 1958 tunaona kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihusishwa kwenye kesi ya kuwadhihaki ma-DC wawili akiwemo DC wa Musoma pamoja na DC wa Songea. Hapo ndipo tunaona kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akikutana na vipingamizi mbalimbali ambavyo vilikuwa lengo lake kuu ni kukwamisha harakati zote za ukombozi wa Tanganyika. Lakini pia tunaona kwamba pasipo uamuzi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tusingeweza kupata ukombozi ama historia ya Tanganyika ingekuwa ni ya taswira ya tofauti na hapa tulipo.
Lakini pia katika maktaba yetu kuna hotuba mbalimbali ambazo zilitolewa na baadhi ya viongozi akiwepo Mwalimu Julius Nyerere na viongozi wengine ambao waliongoza Tanzania baada ya uhuru na kabla ya uhuru. Ukiachana na juzuu, ukiachana na magazeti, kuna baadhi ya hadithi ambazo zimekuwa zikielezea uhusiano uliokuwepo kati ya wapigania uhuru na maisha yao. Kwa mfano, Nelson Mandela. Kuna kitabu cha hadithi kinachomuelezea Nelson Mandela. Mimi kama mimi, sijui kwa wengine, nilikuwa sijui kama Nelson Mandela ni jina alilopewa akiwa shuleni. Nelson Mandela alikuwa na jina lake kabisa la kikabila, ni gumu kidogo, lakini baada ya kuja kwa koloni alivyoenda shule akawa amepewa jina la Nelson Mandela. Story hiyo imetuelezea jinsi Nelson Mandela alivyokuwa mwanasiasa, kabla hajawa mwanasiasa na mpaka amefungwa, ameachiwa na mpaka Afrika Kusini inapata uhuru wake. Lakini pia vipo vitabu vingi ambavyo utafurahia kuvisoma, utafurahia kujua historia ya ukombozi wa Afrika.